Katika nchi tukiwa na vijana wasomi, tuna imani kwamba kesho na kesho kutwa tunaweza tukatengeneza nchi yetu katika nyanja tofauti tofauti. Kwa hiyo Waafrika tunaamini kwamba ili kuweza kuondoa ubaradhuli katika nchi zetu ni lazima tuungane. Na leo nashukuru sana vijana wangu hawa wanazungumzia One Map Africa.
Kwa hiyo Watanzania, tuzungumzie hivyo kwa sababu tunazungumzia tukiweza kuencourage vijana katika masuala ya uwekezaji hasa haya. Kwa hiyo nataka One Map Africa hii kuweza kufacilitate hichi kitu kwa haraka.
Msaidie Mama Samia katika economic diplomacy aweze kupenetrate as soon as possible very quickly.
Sawa. Sawa.
One Map oye!
Kwa majina naitwa Joseph John Ng'wandu, mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya One Map Africa Advisory Panel Limited. Tulikuwa na uzinduzi wa kampuni hii ya One Map Africa Advisory Panel Limited, kampuni ambayo imeanzishwa na sisi vijana wa Kitanzania. Sisi ni wanadiplomasia wachanga, kwa maana ya ndio tumetoka kuhitimu chuo cha diplomasia, kwa maana tumemeja kwenye diplomasia ya uchumi, kampuni ambayo itajikita kwenye diplomasia ya uchumi. Naposema diplomasia ya uchumi ni neno pana, lina vitu vingi, lakini sisi kama kampuni ya One Map Africa Advisory Panel Limited tutajikita na mambo kuu mawili. Moja, biashara ya kuvuka mipaka, kuhakikisha kwamba biashara ya kuvuka mipaka kutoka Tanzania kwenda huko kwenye masoko ya kimataifa inaweza kushamili na kuongezeka na kuongeza tija kwa serikali. Na pili, uwekezaji, kwa maana ya uwekezaji toka nje, kwa maana ya foreign direct investment. Kwa hiyo huko kote sisi kama kampuni ya One Map Africa Advisory Company Limited tutajikita kutoa elimu ya kibiashara, kusaidia wafanyabiashara wadogo na wakubwa na wakati, ili kuhakikisha kwamba biashara sasa zinakwenda. Sasa tunafikaje huko? Tunafika huko kwa kuandaa taarifa sahihi kwao. Kwa maana tukisema tunamulika fursa, tunamulikaje? Hatuwezi kuzimulika kwa tochi. Fursa tunazimulika kwa tafiti. Tukasema sasa, hebu ngoja tusaidie serikali kufanya tafiti na kushawishi vijana waweze kujiajiri kwenye kilimo na kwenye sekta zingine, ili tuongeze uzalishaji. Baada ya kuongeza uzalishaji, bidhaa zitakazokuwa zinatengenezwa basi zitakuwa za ubora, ili kwenda kukidhi soko hilo ambalo Afrika imeenda kulianzisha, ambalo tunasema ni AfCFTA, kwa maana ya Free Africa Continental Free Trade Area. Sisi kama One Map, kwa maana tumeanza na kuwa washauri wa kibiashara kama nilivyosema kwa hapa ndani, na tunalenga sasa kumfikia, kurahisisha. Mfano, una kampuni yako, una wazo la kuanzisha kampuni. Kama una wazo la kuanzisha kampuni, je, hujui pengine uanzie wapi? Kwa hiyo sisi tutakuwa msaada kwako. Kwa maana tunakuja kwetu ofisini kwetu. Kwa sasa tunapatikana maeneo ya Ubungo, maeneo ya Ubungo, na baadaye baada ya wiki mbili tutakuwa na ofisi pia Posta ama mtaa wa Lumumba Kariakoo. Kwa hiyo utakuja kwetu, tutakusaidia kuanzia mchakato mzima wa kusajili kampuni, kupata hadi hatua ya mwisho wa kupata leseni na hatimaye uweze kujiajiri na kuenda kuanza shughuli zako ambazo utakuwa umejipangia kufanya. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana Instagram kwa onemap_Africa, namba ya simu 0652 62 60 62, website ambayo ni www.onemapafrica.co.tz. One Map Africa Advisory Panel Limited imekuja kwa muda mwafaka, kwa maana ya kuja kuunga juhudi za rais wetu Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana tayari ameonyesha nia ya dhati ya kuifungua nchi kimataifa. Mama sasa anateua watu ambao wako competent kwenye eneo la diplomasia ya uchumi. Ukiangalia kila mwakilishi wetu sasa aliyeko huko kwenye balozi zetu nje anafanya kazi kubwa, anamulika fursa za kibiashara, fursa za kiuwekezaji toka huko na kutuletea sisi kama Watanzania. Lakini sasa hatuwezi peke yake kuiachia serikali. Kwa ndio maana tumekuja na wazo hili kama kuwa sekta binafsi kando ya serikali kusaidiana nao. Kwa ndio maana tunaomba ushirikiano kuanzia kwa rais mwenyewe ambaye ndio mwanadiplomasia namba moja wa nchi yetu, Wizara ya Mambo ya Nje na taasisi zake, kwa maana ya balozi zetu zilizoko nje, na bado kutuunganisha na balozi ambazo zinapatikana hapa nchini zinazowakilisha nchi zao kule. Kwa hiyo ndio maana tunaomba ushirikiano kutoka kwa waziri wetu Mwenye dhamana ya mambo ya nje, mama yetu Dr. Stergomena Tax, atupe ushirikiano. Sisi kama vijana tuna nia ya kusaidia taifa letu kwenye uwanja huu wa diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo wizara ya pili ambayo naona kabisa moja kwa moja na interact nao kama kampuni ni wizara ya biashara na uwekezaji ambayo iko chini ya waziri Dr. Ashatu Kijaji. Sasa kwa taasisi yake taasisi iliyoko chini yake kwa maana ya TIC, kwa maana ya Tanzania Investment Center, tunahitaji sana ushirikiano wao ili tunapohitaji taarifa fulani, ili na sisi twende tukazitumie kuwahabarisha wahusika. Tunaomba sana ushirikiano kwa hawa viongozi. Na mwisho Wizara ya Kilimo, kwa maana tunajua Wizara ya Kilimo au kilimo, sekta ya kilimo kwa ujumla imeajiri zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wamejiajiri kwenye kilimo, na ukiangalia viwanda vyetu vinatumia asilimia kubwa sana ya malighafi zake kutoka kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunataka sasa sisi kama One Map Africa Advisory Panel Limited tuweze kukutana na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kupitia programu yake ya Building Better Tomorrow BBT, ili tuweze kupata mashamba kama anavyowagawia vijana wengine kwa mmoja mmoja. Sisi tunaenda kama kampuni tupate maeneo ili tuweze kuanzisha mashamba darasa ya masoko hasa ya bidhaa hasa zenye soko kubwa nje. Kwa mfano tunategemea kama waziri atatuelewa na kutusikiliza, tunaomba tupate eneo kwenye mikoa ambayo inazalisha korosho ili tuwe na shamba la mfano la korosho. Na pia tuwe na shamba la mfano la parachichi, tuwe na shamba la mfano la maua. Kwa hiyo yote haya yanahitaji ushirikiano na serikali. Kwa hiyo ndio maana natoa ombi kutoka kwa mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, hadi kwa mawaziri hawa ambao nimeorodhesha waweze kutushika mkono sisi kama vijana ili tuweze kufanikisha lengo letu, na lengo hili ni kwa manufaa ya taifa letu.
Mimi sitakuwa na mengi, nina shauri na kuomba Watanzania, mtu mmoja mmoja, taasisi za serikali, serikali na taasisi zake zijitahidi kutupatia sapoti ili kuweza kufanikisha dhamira yetu, kwani hii kampuni itakuwa ni chachu ya ajira hasa kwa vijana, kwa sababu tumeona kampuni itafanya tafiti. Katika hizo tafiti tutagundua masoko ya kimataifa, soko la ndani na masoko ya Afrika. Hivyo basi kupitia hizo tafiti itatusaidia kukuza masoko yetu, na hayo masoko italeta ajira kwa vijana. Lakini pia kampuni imesema itajikita katika masuala ya kutoa seminars na mashamba darasa. Hizo semina zitasaidia na ushauri zitasaidia Mtanzania au huyo mjasiriamali au mkulima ajue alime nini ambacho kinahitajika wapi kwa wakati gani na jinsi ya kuongeza thamani ya hiyo bidhaa. Kwa hiyo tunajikuta tunafanya biashara si ya kuota, bali ni ya utafiti na pia ya uhakika. Hivyo serikali, taasisi za serikali, balozi, mwananchi mmoja mmoja, jamii, tunaomba sapoti ili kuweza kuisaidia serikali yetu na kusaidia Mtanzania mmoja mmoja, taifa letu na jamii kwa ujumla.